Siku imeanza na vita ni kubwa sana mtandaoni, na ukijaribu kuangalia pia Lukamba pamoja na Mange Kimambi ni kama leo wameamka, wameanzisha vita yao upya. Hiki ambacho kilikuwa kinaendelea kati ya Mange pamoja na Lukamba, naona leo wameamua sasa kuwasha moto kweli kweli. Mange Kimambi alitumia muda wake pia kuweza kuzungumza mengi sana kuhusiana na Romy Jons, lakini pia kuhusiana na Lukamba, kuhusiana na mke wake pia Lukamba, kwamba Lukamba analelewa, Lukamba yeye ni kibenteni, Lukamba yeye ni Mario. Na Mange Kimambi akawa amezungumza vitu vingi sana kuhusiana na Lukawise pamoja na RJ the DJ. Sasa leo Lukamba kwenye ukurasa wake wa Instagram ameamua kuamka na Mange Kimambi na kuamua sasa kufunguka, kuacha ukimya. Ameamua kuvunja yai na kuanza kufunguka mengi sana kuhusiana na Mange Kimambi. Lukamba kwenye ukurasa wake wa Instagram alitumia muda wake na kuandika kwamba bwana Mange Kimambi kituko cha taifa. Akaandika ujumbe mrefu sana ambao nakusomea hivi sasa kwamba dada Mange Kimambi, naona umefuta posti zote ambazo umenichamba, na we si mchambaji, mbona umefuta sasa? Mchambaji gani sio mvumilivu bwana? Hebu tuendelee bwana, ila una roho ndogo sana wewe. Yaani wewe watu wakikutukana tu kwenye comment unafuta, mara una block. Sasa kwenye posti zangu zote watu wamekuchamba wewe jamani, ndio maana umefuta posti. Aibu. Uamini macho yako usizuge. Wewe hujafuta kwa sababu ya kuripotiwa, acha uongo. Lizomeeni hilo. Kuchamba wenzio raha ila yakikukuta unaunyaonya. Halafu mi niko kamili, mafaili yako yote nimeletewa. Halafu kumbe hata jamani, mafaili yako yote nimeletewa, lakini hata hicho ambacho kinaendelea tabu nasikia wewe. Bwana Lukamba ameandika mambo mazito sana kwenye hii posti. Lakini pia nilivyosikia nimecheka sana kuhusiana na hilo ambalo umelitaja, au ndio maana wanakumwaga dada yangu, ila we dada mchafu jamani. Yaani dada wa kazi alikimbia Marekani akarudi Tanzania, mwanamke mchafu. Yaani hata akujali kuondoka Marekani ili mradi tu asiishi na wewe. We mtu gani kila mtu anakukataa? Halafu habari zako kubwa kweli yani. Kwanza una mapungufu mengi sana, kuanzia mwili wako, sura yako, halafu ukija kwenye maisha yako ndio kabisa yani. Unapata wapi nguvu za kuchamba? Ila wewe ni kama umekufa tu. Sikulaumu, moyo wako hauna uhai, kwanza huna furaha. Wewe moyo wako uko juu juu kama breki za ndege, huna hata kukumbatia. Nilikuwa najiuliza huyu dada mbona bize na maisha ya watu, kumbe dada du he, watu wakikukataa uwe una mbona vitu vidogo sana. Kiufupi, mafaili yako yote ninayo mkononi dada, halafu kumbe una mambo makubwa hivyo. Mimi ndio Lukamba. Sasa dada, ukiwa tayari utaniambia twende kazi. Kituko cha taifa kimelala, kiamsheni jamani, kiamsheni. Mimi niko full huku, ila tukutane Kaka wa Taifa kwenye page ya Kaka wa Taifa. Hii itakaa hapa kwa muda kuepusha kuripotiwa, maana kituko kimepata hasira kweli kweli. Juma Lokole akaja pale ananyosha mikono akwambia Kaka wa Taifa umeshinda tayari, umeshinda vita Kaka wa Taifa. Lakini pia tukaona baada ya hapo kuna comments za mashabiki wengi wamekuja kuvamia kwenye posti ya Lukamba. Kuna watu wameandika kwamba picha linaendelea, hakuna kusalenda, aluta continua, marufuku kukata tamaa. Lukwasile akiamka kazi unayo, wewe jifanye kiziwi tu. Lukamba 9, Mange Kimambi namba 6. Yani huyu anapiga mwingi, huyu anamalizia. Acha ushamba wewe mwanaume, huwezi kuwa hivyo mwanaume, kausha. Ila mimi ningekuwa ndio mume wangu walai, hey, ningekuwa mchana kweupe. Yani siwezi kuwa na mwanaume ana mdomo kiasi hiki. Mke wako anavumilia sana kaka, kia Mungu jamani. Nyie wanaume wa siku hizi wanachamba ka da, kafanyaje huyu? Alimchamba Lukamba afu kaanika nje jamani. Kaka wa Taifa Lukawise, leo umenifurahisha. Mi yule dada simpendi hata kidogo. Kwa usalama wa Lukamba bwana jamani tumlinde. Ameakanyaga kweli huyu jamani Mange Kimambi. Na sisi tukamripoti Mange. Viva Lukamba, viva Lukawise. Bwana, kuna shabiki anakwambia vita bado mbichi. Sema Kaka wa Taifa, badili uchambaji, neno moja unarudia mno. We tafuta mshono wake huko, wapi fumua hapo hapo jamani, akalale huko jamani. Ngoja nikamwamshe Mange Kimambi.
Umemuweza jamani, bora akome kubatwa na watoto jamani. Lukamba tuache tupike kwanza, usiku tumekesha kwa ajili yako tena tusile jamani, embu tulia kidogo jamani, tuache kidogo bana. Vita ni kubwa sana ambayo inaendelea mtandaoni kati ya Lukamba pamoja na Mange Kimambi, na kuna watu ambao pia wanajiuliza jamani, Lukamba na Mange Kimambi imefikia wapi? Itaishaje hii? Hii vita ni kubwa sana, lakini pia endelea kukaa nami kupitia Active Media kwenye YouTube, lakini pia Instagram kama Active Media 24 minutes chance is the day Mr. OG. See you next time. Bye bye. Usiondoke hapo ulipo. Get ready.